Bwana, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Wa West TV, nyumbani kwa habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa. Hapa ni nyumbani kwa magazeti yaliyoandika habari za michezo kila siku asubuhi na mapema, lakini bila kusahau tetesi za soka, tetesi za usajili pamoja na utani katika soka, vyote utavipata hapa hapa. Niseme asante kwa kuwa nasi na nikukaribishe moja kwa moja muda huu twende tukakijue kile kikosi ambacho klabu ya Simba siku ya leo itakuwa uwanjani na kinatazamiwa kuanza katika mchezo kule nchini Zambia dhidi ya Red Arrows. Nikukumbushe katika mchezo uliopita pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club dhidi ya Red Arrows, klabu ya Simba ilipata ushindi wa goli 3-0. Goli za Bernard Morrison 2 pamoja na goli moja la MK14 yani Meddie Kagere zilitosha kabisa kuiangamiza klabu ya Red Arrows katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, licha ya kuwa uwanja huo ulijaa sana maji kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini kote katika maeneo mbalimbali. Lakini mlima huo klabu ya Red Arrows wa goli 3 inabidi iupande ili na yenyewe ijihakikishie nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi. Lakini klabu ya Simba mtaji mkubwa wa goli 3 utawafanya waingie kwa nidhamu kubwa na kuhakikisha wanapata ushindi au draw yoyote siku ya leo ili waweze kwenda katika hatua ya makundi. Lakini kama wakifungwa basi wasifungwe goli zaidi ya 3, watakuwa na nafasi ya kwenda katika hatua hiyo ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Red Arrows hapa nchini Tanzania, lakini baadaye nitakuja kukupa kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku ya leo. Katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, kikosi cha Simba ambacho kilianza golini kama kawaida alianza Aishi Salum Manula Tanzania 1, lakini mabeki walikuwa ni Mohamed Hussein, Israeli Patrick Mwenda, Joash Onyango, Serge Pascal Wawa. Hao ndio waliokuwa mabeki katika mchezo wa kwanza pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na klabu ya Simba hakujizolea goli 3 kutoka kwa Bernard Morrison na Meddie Kagere. Lakini viungo alikuwepo Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga pamoja na Sadio Kanouté. Hao ndio waliokuwa viungo pale katikati, huku washambuliaji bana, yani wale ambao walichagizia klabu ya Simba kupata magoli alikuwepo Lali Bwalya, Meddie Kagere pamoja na mtukutu Bernard Morrison. Morrison ndiye aliyekuwa nyota wa mchezo siku hiyo akifanikiwa kufunga goli 2 na kutoa pasi moja ya goli huku akiupiga mwingi. Unaambiwa hayo yote ni mara tu baada ya Bernard Morrison kushinda kesi dhidi ya Yanga huko Kasi. Lakini pia bana, klabu ya Simba baada ya mchezo huo ilifanikiwa kucheza mchezo mmoja. Mchezo huo ulikuwa wa NBC Premier League ambapo klabu ya Simba alifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Geita Gold. Katika mchezo huo bana, kikosi kilibadilika kabisa, ambapo watu wengi hawakutegemea kuona Pablo akianza na kikosi hicho, huku maingizo mapya kama Peter Banda yakiwa katika kikosi cha kwanza, Ibrahim Ajibu akiwa naye katika kikosi cha kwanza, Gadiel Michael, Kennedy Juma pamoja na Shomari Kapombe walianza katika kikosi hicho cha kwanza kilichomenyana dhidi ya Geita Gold na Simba Sports Club kupata magoli 2-1. Magoli ya Simba siku hiyo yakifungwa na Peter Banda pamoja na Mzamiru Yassin aliyeingia kipindi cha pili na kufunga bonge la bao akipata pasi nzuri kutoka kwa mtukutu Bernard Morrison. Na siku ya leo bana, kikosi ambacho kitaanza hakitakuwa na mabadiliko sana na kikosi ambacho kilianza katika mchezo uliopita, huku golini kama kawaida tunatazamiwa kumuona Aishi Salum Manula Tanzania 1, lakini mabeki siku ya leo tunatazamia kumuona Shomari Kapombe akirejea katika kikosi cha kwanza, Mohamed Hussein pamoja na Henock Inonga, lakini bila kumsahau Serge Pascal Wawa ndio atakuwa kwa mabeki kwa siku ya leo katika kikosi ambacho Simba atahitaji ushindi ili kuhakikisha anafuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Na katika eneo la viungo tunatazamiwa kumuona siku ya leo Jonas Gerald Mkude ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri tangu arejee katika kikosi cha Simba Sports Club. Tunatazamiwa kumuona akimiliki na kutawala dimba la katikati pia siku ya leo. Lakini pia Hassan Dilunga HD naye ambaye amekuwa ana mwendelezo mzuri sana chini ya Pablo Franco, tunatazamiwa kumuona katika eneo la kiungo pamoja na Sadio Kanouté. Lakini kule mbele kama kawaida atakuwepo Meddie Kagere MK14 pamoja Na Larry Bwalya, bila kumsahau Bernard Morrison. Siku ya leo bana, unaambiwa Pablo Franco atatumia mfumo wa 4-3-3, yani mabeki wanne, viungo watatu pamoja na washambuliaji watatu, huku kule mbele akikaa Bernard Morrison, Meddie Kagere pamoja na Larry Bwalya. Hicho ndicho kikosi ambacho tunatazamiwa kukiona kikianza katika mchezo wa siku ya leo, Simba dhidi ya Red Arrows ya nchini Zambia, ambapo klabu ya Simba ni timu pekee kutoka nchini Tanzania ambayo ipo katika mashindano ya kimataifa, huku vilabu vingine ambavyo vilishiriki msimu huu na kutolewa mapema ni klabu ya Yanga ambayo nayo ilikuwa ikishiriki klabu bingwa barani Afrika, nayo ikatolewa dhidi ya Rivers United kwa aggregate ya goli 2-0, lakini Azam FC ikatolewa kwa aggregate ya goli 1 dhidi ya Pyramid. Lakini ajabu na ya kushangaza, matukio kama haya yanatokea Tanzania tu. Biashara United alikosa nauli ya kwenda nchini Libya kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa pili na kufuzu katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Hiyo basi Al Ahli Tripoli wakapewa ushindi wa mezani. E bwana, hicho ndicho kikosi ambacho kitacheza siku ya leo, Simba dhidi ya Red Arrows. Kila la heri Simba Sports Club, wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Hii ni West TV, endelea kuwa nasi na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.